Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, kipindi hiki cha Masika, na tukiwa tunamaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo ikiwa ni Ramadhani ya 24 visiwani Zanzibar, basi tumeweza kupita kwa ajili ya kuweza kuwapitia wazee wetu, na hapa mtazamaji tunakutana na Bi Mtumwa, mama ambaye ana watoto yatima 8. Mume wake amefariki, amemwachia jukumu hili la kukaa na watoto na hana msaada wa mtu yoyote mtazamaji, mpaka Al Fatah inafika hapa.
Hatuna vya kulala hata vimoja, tunazongeana kama kuku jua likishatua. Na hii Ramadhani mimi napenda imalize kama sasa hivi, mazingira yangu siyawezi.
Kwa nini mama unatamani Ramadhani imalize?
Sina futari, sina daku, sina kitoweo, sina chochote. Ndio maana napenda Ramadhani imalize kama sasa hivi. Napenda isiishe, lakini kwa rohoni mwangu mimi nataka imalize kama leo hii hapa. Imalize hii Ramadhani. Inanisokota siwezi.
Na nguo za watoto ndo zinakusokota au nini zaidi?
Nguo za watoto pia zinanisokota, maana sijapata chochote. Hata moja sijaipata hivi sasa, na sijui nakwendea wapi navua hiyo hapo. Na mimi sina msaidizi hata mmoja. Baba ya ukufa mpaka kesho sina msaada hata mmoja. Sina shughuli hata moja. Saa nyingine nazidiwa sana, napita majumbani naomba. Kwa hamna godoro, hamna kitanda, hamna chochote. Si tuka kama kuku tu, mjua likatoa tunazongeana, asubuhi tunatoka. Basi sisi tunalala chini hapo baba. Nyumba ya kuwazima, uhakika ya kuwazima.
Mwanzo mlikuwa mnaishi wapi?
Tunaishi hapa hapa. Lakini ile jumba tena likaanguka siku ya usiku kwa mvua nyingi. Tena nikaja nikajiingiza tu humo. Kwa kuwa nipate pale pa kujistiri. Mimi naona hali ngumu sana ya maisha, nafikiria hata saa nyingine nife hasa, lakini wanangu mimi siwaambii. Na nyamaza kimya, siwaambii watoto wangu. Lakini hali ngumu sana kwangu mimi sasa hivi.
Toka Ramadhani ianze, iftari gani ambayo umewapikia watoto wako ukasema leo nimewapikia watoto wangu iftari babu kubwa?
Sina futari hata moja. Hata moja sasa hivi nakwambia tunapika muhogo, hauna hata dagaa la nguo muhogo. Hali yangu ngumu, nataka waje nisaidie na watoto wangu wanisaidie, maana ulezi yatima una kazi kubwa sana.
Mtazamaji, katika nyumba hii ya Bi Mtumwa, mashaallah, watoto hawa anawalea katika malezi bora. Zainabu kama unavyomuona na umri wake mdogo anahifadhi Qur'ani. Inshallah atatusomea Qur'ani kutukaribisha katika nyumba hii tukufu.
Inna yawmal fasli kana miqata yawma yunfakhu fis-suri fata'tuna afwaja wa futihatis samaa'u fakanat abwaba wa suyyiratil jibalu fakanat saraba. Inna jahannama kanat mirsada lit-taghina ma'aba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba.
Mama maisha yake magumu, akae siku nyingine hivyo hivyo agombe. Mimi sina hata chakula, lakini ndio tutafanya nini? Nitakaa siku anopata tunapika uji tunakunywa asubuhi, jioni kataenda tafuta huko, kataenda hangaika aje angalau sembe tupike tule, tunalala, maisha yanaenda.
Unatamani ungekuwa nani umsaidie mamako?
Mie nasoma niwe angalau mwalimu na mie. Naomba watu wenye uwezo wasaidie, wapite kama hivi mayatima wanahangaika, wawasaidie. Kutoa ni moyo si utajiri. Mie nawaambia wasaidie wezi wao.
Hali ya maisha ngumu, hali ya maisha yetu sasa ni ngumu, tuna shida, nataka kusaidiwa.
Kazi kubwa mama yenu anasema wakati mwingine mambo yakimzidi anatamani kufa. Wewe hili umelipokeaje?
Mimi nilipokea kwa huzuni kwa sababu mama si ndo ninayemtegemea kwa kila kitu. Yeye akitamani kufa akifa sasa tutasaidiwa na nani? Na mama yeye ndo anaotusaidia kwa kila kitu. Sasa tunawaomba watusaidie, watujengee nyumba angalau vyumba viwili na sisi tupate kwa kukaa ili tuondoke humu ndani tunamoishi. Angalau na sisi tuwe na sehemu nzuri ya kukaa kama wanavyoishi watu wengine.
Mtume sallallahu alayhi wasallam ameashiria yoyote mwenye kumfurahisha yatima basi atakuwa naye katika janna kama ukaribu wa vidole vyake viwili. Ni nani ambaye anataka usuhuba na ukaribu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tafadhali njoo wajengee watoto hawa nyumba, njoo uwape huduma kwa ajili ya sikukuu, njoo uwape nguo kwa ajili ya sikukuu, njoo uwape mahitaji yao kwa ajili ya sikukuu, ili wewe na Rasul muwe karibu katika Jannatul Firdaus inshallah. Wassalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.